Lakini mwenyekiti, la urasimishaji, na mimi nikiri kwamba urasimishaji umekuwa tatizo kubwa. Katika simu za wananchi 10 nazozipokea hasa wa mijini, zaidi ya simu 7 mpaka 8 zinaulizia urasimishaji. Na mwenyekiti, bahati mbaya kwa nafasi hizi kama ya kwako mwenyekiti, tunatembea na gari zina vibao vya namba, zina jina la wizara. Kwa ukipita sehemu yoyote mtu akikuona na kupigia simu, Mheshimiwa Waziri, urasimishaji hatujapata hati zetu. Mwenyekiti, nikupongeze sana kwa ziara unazozifanya kwa zaidi ya kata 80, na nikupongeze kwa kuita kikao hiki. Kikao hiki kinaenda kukipa heshima Chama cha Mapinduzi. Chama hiki mwenyekiti ndio kilichoomba kura kwa wananchi. Na ninyi toka uchaguliwe mwenyekiti, mimi ni shahidi kwa sababu ni mbunge toka mkoa wa Dar es Salaam, haukai ofisini. Na mwenyekiti, sisi wote ni viongozi tunafahamu. Ungeweza kabisa ziara zako ukaishia kufanya kwenye wilaya zako 5, na ukaamua wenyeviti wa wilaya nao wafanye ziara zao kwenye kata zao, na wenyeviti wa kata kwenye matawi yao. Nadhani ndio utaratibu mzuri wa chama. Lakini mwenyekiti, umekuwa ukishuka kwenye kata, unakaribia kumaliza kata zote za mkoa wa Dar es Salaam, na kupongeza sana. Lakini ziara zile na pongezi hizi zisingekuwa na maana kama yale unayoyakuta kule usingeyafanyia kazi. Ndio maana nasema kikao hiki mwenyekiti kitaenda kuandika historia kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tunakushukuru sana kwa kutuita, kutuhusisha kwenye kero hii. Sasa kwa kuwa nimekuja na wataalamu, natoa maelekezo ya wizara. Kero ya urasimishaji Dar es Salaam ni kubwa. Naibu Katibu Mkuu, wewe na wenzako, tukitoka hapa twende wizarani tuanze kufanyia kazi changamoto hii. Mimi natoa siku 7 jambo hili lipate suluhu. Kama kuna makampuni yamefanya vibaya, ndani ya siku 7 taarifa ije kwa viongozi wa chama. Mnipatie taarifa na sisi tutaona njia bora zaidi ya kuileta kwa viongozi wa chama. Na mwenyekiti, kwa kuwa leo umetuita hadharani, nadhani ndani ya siku 7 tufanye zoezi hilo tena hadharani, kukuambia maagizo yako tumeyafanyia kazi kiasi gani. Dr. Samia Suluhu Hassan hajatuteua kwenda kukaa maofisini. Ametuteua, ametuamini tufanye kazi. Na mwenyekiti, hivi ninavyozungumza kuna mikutano zaidi ya 3 nje ya nchi tokea niteuliwe, sijakwenda hata mmoja. Nimetuma wawakilishi. Kwa kuwa kazi niliyopewa ni kazi ya ardhi na ardhi ipo Tanzania. Nikasema nitafanya kazi kwanza nimalize mikoa yote na hizi kero zote zipungue, ili kesho mkiniona nimefunga tai niko Ulaya mpige makofi kwamba waziri amewakilisha nchi. Lakini haiwezekani mwananchi wa Kivule kule kwa Nyasika hana hati yake mkononi, afu waziri yuko kwenye ndege anaenda kwenye mkutano. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini sio kazi niliyopewa. Mimi naibu katibu mkuu naamini siku 7 zinatosha. Kwa kero za Dar es Salaam na kwa umuhimu wa mkoa huu na kwa hili alilofanya mwenyekiti wa mkoa, tuache mengine yote, tukae tutafute suluhu ya swala la urasimishaji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi ndani ya hizo siku 7 labda tukose ratiba yako, lakini tutakuwa tayari tuna taarifa na tutakuwa tayari kwa namna ambavyo utatuelekeza kuja kuwasilisha taarifa hiyo, na jambo hili lifike mwisho. Makampuni yaliyofanya vibaya yapewe adhabu zake na wananchi wajue. Makampuni yaliyokwama, kama kuna kazi ya kukwamua tukwamue. Wananchi wanaosubiri hati zao, hati zao zipatikane. Kama kuna shida ya fedha mniambie. Kama ni fedha zinazohitaji kumshirikisha ama kumwomba Mheshimiwa Rais, najua ana uwezo wa kufanya hivyo kwa Watanzania. Lakini naamini vile vile wewe naibu katibu mkuu unamwakilisha katibu mkuu ni afisa masuhuli, kabla hatujaomba fedha kwa rais lazima tuhakikishe ndani ya wizara kwenye fedha ambazo zipo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2023 2024, kama kuna maeneo ya kubanana sisi wenyewe ndani, jambo hili lifike mwisho. Tufanye hivyo kabla ya kupeleka mzigo huu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.